Naam, Abajwa, Abajwa, Abajwa ndilo jina langu rasmi la mawasiliano au masimulizi yoyote yale. Moja kwa moja anaelezwa kwamba mapenzi ni sawa na mchuzi wa samaki. Je, wajua kuwa mchuzi wa samaki ni mtamu sana kuliko samaki mwenyewe? Ndiposa nimekwambia mapenzi ni kama mchuzi wa samaki. Leo hii niruhusie au niruhusu niguzie sekta au simulizi la mapenzi. Naam, nipe muda wa dakika moja kabla ya kuletea au muda wa sekunde 2 kabla ya kurejea na simulizi la mapenzi. Naam, karibu tena. Baada ya kijana Tesi kugundua kuwa mziba wa mapenzi umemkumba mawazo, aliona ni bora kumtafuta binti atakayemtosheleza kimapenzi, baadaye wawe mstari wa mbele kuoana la msingi. Naam, nisingekueleza haya, sijui siri ya mapenzi ungeitoa wapi? Tesi kwa ushujaa wake aliona bora kuambatana na binti wa asili ya Kimaasai. Naam, usilojua ni kwamba Tesi anaamini siku zote mabinti wenye asili ya Kimaasai humkunywa sana bila hata ya tafadhali. Naam, siku moja ilimbidi Tesi kuenda kupolea ziwa Nakuru akimsubiri Banati aliyetenga muda wake wote wakizungumza kupitia mitandaoni na hata simu kavu. Tesi kwa umbali alimwona binti akija kwenye ufuo wa ziwa Nakuru akiwa amevalia pambo la samawati. Usilojua amie mwenzako Jamuel Bajwa kwa upande mwingine nilitamani awe binti anayekuja kunilaki mimi, lakini bahati nasibu haikunipata ya kumpakata. Naam, kwa umbali zaidi nilimsikia Tesi akiimba wimbo huu akimsubiri binti huyu kwa jina la Taruti. Aliimba hivi: Ati Christina dada, uko wapi? Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, barua uliyoituma nimeipata, sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Ningekuwa na uwezo, ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekungoja mama, nimekukosa siku mingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Naam, bila shaka kwa ajabu Taruti alisikia sauti hii tamu kutoka kwake mpenzi Atesi. Kwa upande wake Taruti bila kusita alileta jibu la wimbo huo akisema: Envi mapenzi, meli ya wapendanao, moyo kama bahari, manahodha mimi na wewe. Duniani kuna watu sawa sawa na bahari, kuna papa na nyangumi, tena wale wa hatari. Hawapendi kuiona meli yetu baharini, watafanya kila njia waifupishe safari. Sauda. Naam, kwa umbali mate yalinidondoka kutoka kinywani baada ya wawili hawa kukutana na kutekeleza mapenzi ya hali ya juu. Kilichonitia wazimu ni wawili hawa kupeana busu maarufu kisi, iliyonifanya kutaka kufika hapo pia niweke haki yangu. Naam, Cha ajabu, kumbe wawili hawa walikuwa wameyapanga mambo ya ajabu ambayo sikuwa nimeyajua. Kwa utaratibu na kimya kimya niliweza kupata fursa ya kuwafuata mwendo wa polepole wasijue nimewafuata. Waliendelea na mazungumzo yao yaliyokuwa yananipa wakati mgumu wa mimi kuwafuata. Walitumia maneno haya nikinukuu: Aki babe, can I have a kiss? Of course, why no darling? You said today you will use very tough style. What's that style? Naam, kusikia sentensi ya mwisho ya which style will you use ilinifanya kukosa nguvu na kwa bahati mbaya nikateleza na kuanguka ziwani Nakuru. Kwa umbali nilimsikia Taruti akimuuliza mpenzi wake, kwani samaki yupi mkubwa yupo majini? Kwa ujasiri sikutaka kuonekana na watafuta au sikutaka kuonekana na wafuata. Ikanibidi nilale majini dakika 7 mtawalia. Samaki waliniuma pale majini wakati wenzangu wawili wameenda kupata joto la Jerusalem. Naam, ilinitia wazimu na kuamka majini haraka. Kugutuka nilitaka niwaone wapenzi hawa wawili wakiwa wamefikia bedroad show. Kwa Kiafro tunasema kuwa wakati wa kuguzana ololo. Naam, wakati huo ulikuwa mgumu mie kuwaona wapenzi hawa kwa sababu walikuwa tayari washaondoka wakati mie ningali majini kuumwa na samaki. Hivyo ndivyo bahati ya kujionea mechi ilinikosa na nikaambulia kutazama samaki ziwani siku zote. Naam, wanasema kuwa mwisho duniani ni kaburi. Kilicho na mwanzo siku zote hakiwezi kukosa mwisho. Na kufika hapo naona nitie kikomo kwa sababu nasikia sauti ya nikoroma, tumbo yanitia wazimu, mie sijui nifanyeje. Wasichana wanaonekana kuniacha sana, kwani mie ni nani? Si uwe na siku njema.